Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe.
Nataka tukajifunze juu ya somo linalosema mti uzao matunda kwa jinsi yake ama kwa jinsia yake. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka wa 12. Biblia inaandika, Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoe mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikaota majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona kuwa ni vema. Sema amina. Utaongezea hapo mstari wa 29 na 31 hapo mbele, sura hiyo hiyo ya kwanza Mwanzo mstari wa 29 mpaka 31. Nasema Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, tazama ni chema sana. Amina. Tunaona mwanzo wa uumbaji, tunagundua mawazo ya Mungu. Mwanzo wa uumbaji tunagundua makusudi ya Mungu aliyokuwa ameyakusudia kabla hajamleta mwanadamu. Unajua mwanadamu alikuja kuumbwa baada ya wanyama na ndege kuumbwa. Sasa tunaona mawazo ya Mungu aliyokuwa amekusudia kabla hajamleta mwanadamu chini ya jua, ama kabla hajamleta duniani. Alikuwa ameshamwandalia maandalizi mwanadamu huyu atakayokuja kuishi, awe maisha yake yasisumbuke, maisha yake yasifanyeje, yasiwe tegemezi, yasisumbuke. Hayo ndiyo mawazo ya Mungu toka mwanzo. Biblia inaposema mawazo nayo wawazia ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Maana Mungu alianza kitabu cha Mwanzo kuonyesha mawazo yake kwa kile alichokuwa amekusudia kwa ajili ya kumleta mwanadamu kumiliki duniani. Tunaona kabla hajamuumba mwanadamu, Mungu akawekeza chini ya jua mimea, matunda ya kila namna kwa jinsia yake, yakiwa na mbegu ndani yake. Kwa hiyo Mungu alimwandalia mwanadamu uchumi wa maisha yake kabla hajamleta. Si tunaenda sawa? Anasema ndivyo vitakuwa ni chakula chenu. Kwa hiyo Mungu ameeleza tena na tena, hata katika Biblia tunaposoma, wasomaji wanaelewa. Hata wakati kabla ya anguko na baada ya anguko, siri inatoka, siri inatokea. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 unakuta mtiririko ule, Mungu anaenda kumkuta Adamu na mke wake saa ya kupunga. Mungu anawatembelea wanadamu aliyewaumba, anakuta hawapo kwenye saiti yake, hawamsikilizi. Anasema mko wapi? Si aliuliza hivyo? Aliuliza hivyo. Ukisoma hata kitabu cha hiyo Mwanzo sura ya 3, ukisoma tule mstari wa 9, anasema Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Maana amkuti kwenye nafasi. Akasema nimesikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nimejificha. Hata pamoja na hayo, Mungu alikuwa anamfuatilia mwanadamu, alimuumbia. Wasomaji wa Biblia mnaelewa, kwenye bustani ya Edeni, Mungu alimweka mwanadamu pale, alimwokuwa amemuumbia kila kitu. Alafu akamwambia hii bustani ukaitunze na kuilima na kula matunda yake, si ndio? Kwa hiyo Mungu alimleta mwanadamu akamweka kwenye bustani. Inamaanisha nini? Mungu alimtengenezea maisha, uchumi, afya, uzuri, starehe, ili mwanadamu asije akapata shida. Mungu hawezi kumleta mwanadamu chini ya jua aje ateseke.
Mungu alimletea utoshelevu wa kila namna. Lengo na makusudi yake nini? Ili mwanadamu aje amshangae Mungu aliyemleta duniani. Angalia, leo tuna wageni kutoka mbalimbali. Sisi wenyewe Watanzania kama Watanzania tunahamasishwa kwenda kutembelea mbuga za wanyama, wanaita utalii wa ndani, si ni sawa? Ndio, tunapoenda tunashangaa vivutio Mungu aliyotuwekea ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Vivyo hivyo tunaona na wageni kutoka nje ya nchi, wakiwepo wageni kutoka Ulaya, bara Asia, sijui wapi, wanakuja kufanya nini? Wanakuja kushangaa kile ambacho Tanzania wamepata upendeleo, vitu vya asili vilivyopo, wakiwepo wanyama, vikiwepo milima, ikiwepo madini, ikiwepo mito na hali kadhalika, wanyama wa kila namna. Amina. Vivyo hivyo wazo hilo lilikuwa la Mungu, alitengeneza mazingira kabla hajamleta mwanadamu. Lengo lake nini Mungu? Alimwekea mwanadamu mazingira namna hii, akija kumtoa katika nchi, kila kitu anachoona ashangae. Akiona uchumi anashangaa, anaona baraka anashangaa. Lengo lake apate kuendelea kumuinua Mungu aliyemleta duniani na kumuinua na kumshukuru na kumtukuza na kumwabudu vizazi kwenda vizazi. Ndio ilikuwa target ya Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Haleluya. Lakini shetani kwa kuona wivu, ndio maana akaenda akafanyaje? Akaenda akawasababisha wakosee maagizo ya Mungu. Sawa, wamekosea. Na walipokosea Mungu akatoa laana. Na asilimia kubwa bila Kristo wanadamu wengi wanaishi chini ya nini? Chini ya laana. Mwenye kuja kuondoa laana ni Mungu kupitia jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo pamoja na anguko limeanguka toka Adamu na Eva, lakini unaweza kugundua Mungu aliwaambiaje? Aliwaambia hivi kwenye mstari wa 16 sura ya 3 Mwanzo, anasema akawaambia mwanamke, akamwambia mwanamke, hizi ni moja ya laana. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako wa kuzaa kwako, na utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa juu ya mmeo. Sasa mimi nataka uangalie Mungu akamwekea nini jamani? Akamzidishia uchungu wako wa kuzaa kwako. Iko mara mbili. Unaposoma unaielewa kibinadamu, unaelewa jinsi ambavyo sisi wote tumezaliwa na wamama. Kwa hiyo tunajua kila mama alipata uchungu ili kunizaa mimi. Alipata uchungu kama ishara ya kukuzaa wewe na awaye yote duniani. Si ni sawa? Mama anapopata uchungu ni ishara ya kumleta mtoto wapi? Duniani. Tunaenda sawa? Lakini kiroho laana inakuja kuleta uchungu kwa uzao wa baraka zako. Laana inaleta uchungu, vizuizi, usipate matokeo yaliyo wazi kwenye uchumi wako. Ndio maana watu wengi wanapata mali kwa shida, na wakizipata hawajui kama watapata tena. Watu wengine wanakuwa na uchungu kuliko uguse kitu chake, bora uguse kitu kingine. Kwa nini? Akikwambia historia, amepambana, amepambana, amepambana na baraka zake. Ndivyo waliofanya Adamu na nani? Na Eva. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Ndio. Lakini hata kama walikosea, sema hata kama walikosea, Mungu kwa ukuu wake, kwa uwezo wake, kwa upeo wake, bado alikuwa na sehemu aliyombakishia mwanadamu kumwazia mema. Amekosa ndio. Yeye aliwaumba. Shetani akaja akawakosesha. Na wao walijua sheria kwamba usile mti wa mema wajuzi na mabaya. Wakala, wakaharibiwa maisha yako, wakaharibiwa uchumi wako. Lakini bado Mungu kwa Adamu alikuwa bado anajifunua kwa sehemu ya wema wake kama baba, hata kama hawa watu wamelaana. Mojawapo anasema kwenye ile mstari wa 16, anasema uko wapi Adamu? Maana yake chukua basi hata nafasi ya kujitambua. Chukua hata nafasi ya kufanya nini ndugu zangu? Ya kujitambua kwamba umenikosea, sasa kaa mbele zangu. Elekeza moyo wako kwangu. Niamini mimi. Nikufanyie njia mahali hakuna nini? Njia. Angalia. Wao wakajificha. Mungu anamwambia mko wapi Adamu? Anaanza sema si huyu mwanamke ulionipa. Mwanamke anayekuuliza sema si huyu nyoka. Hakuna mtu aliyetubu. Hakuna mtu aliyesema tumefanya dhambi. Pamoja na hayo, Mungu bado ana sehemu kama baba. Mwambie mwenzako, Mungu bado ana sehemu kama baba kwa ajili ya maisha yetu. Angalia, kwa sababu hawakutubia, angalia kizazi chao.
Wasomaji wa Biblia wanaelewa kizazi chao, sema kizazi chao kikaja kiingia kwenye mauti. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 unaona kizazi cha Adamu na Eva baada ya anguko. Si tunaenda sawa? Akamzaa nani? Habili. Na nani? Na Kaini. Na wao kwa sababu wameanza kuwa na hofu, wakawaelekeza juu ya kanisa, wakawaelekeza juu ya kumpa Mungu dhabihu. Mmoja akapuzia, mmoja akamaanisha. Yule aliyemaanisha akapata kibali. Habili alipopeleka, Habili alipeleka, Biblia inasema kwamba sadaka zake, wanyama wazuri na kondoo na sehemu zilizonona. Kaini naye akapeleka sehemu ya mazao, alikuwa mkulima, mwenzake anafuga. Akapeleka sehemu ya mazao mbele za Bwana. Mwenzake mdogo wake ambaye ni Habili akapata kibali mbele za nani? Lakini angalia ile laana, kwa sababu inafuatilia kizazi kile, angalia ilivyomshika nani? Iliyomshika Kaini alipokataliwa. Mpaka Mungu anaingilia kati, anamwambia hivi, vipi? Mbona moyo wako umeghadhibika? Mbona umekasirika? Kwa sababu sijapokea sadaka yako. Je, ukitenda vyema hautapata kibali? Si amemuuliza namna hiyo? Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Mungu anamwambia, naona umeghadhibika, naona umechukia. Kama ukitenda vyema kama mdogo wako hautapata kibali. Angalia sehemu ya baba, hata kama kizazi kile kina laana, lakini bado anafungua mlango kwamba ukinihitaji, ukijidhabihu kwangu, nitakusikiliza, nitafanya njia mahali hakuna njia. Sema amina. Mwambie mwenzako Mungu anakuwazia mema. Angalia, pamoja na Mungu kumtafadhalisha Kaini, anamwambia hivi, Mungu anamwambia Kaini, ukitenda mema utapata nini? Yeye akapuuza maneno ya Mungu. Usipuuze Mungu anapokuonya. Usipuuze Mungu anapokuonya. Usipuuze Mungu anapo. Kilichotokea ni nini? Akapuuza, akamdanganya Habili. Akamwambia twende nisindikize uwandani bwana. Wewe ni bwana mdogo. Mimi siwezi kwenda uwandani mwenyewe. Unaenda kutafuta nini? Ah, wewe twende. Akamweleza alivyoweza. Wakaenda. Kumbe ana asili ya kwenda kufanyaje? Ya kumuua. Angalia, biashara yako imeingia mauti, mwili wako umeingia mauti, njia zako zina mauti. Walipoenda walimuua, alimuua mdogo wake au hajamuua? Akamuua. Na alipomuua, angalia, baada pamoja na kumuua, wewe jaribu kufikiri Adamu na mke wake walijisikiaje? Walijisikia vibaya, si ndio? Lakini nadhani walinyenyekea. Kuna vitu vingi ambavyo wanadamu saa nyingine unaweza ukapitia vikaua maono yako, vikaua baraka zako. Watu wengi walikuwa wanafanya biashara, Bwana akawa ananiambia walikuwa na upeo mkubwa wa kufanya biashara, walikuwa na uelewa mkubwa juu ya biashara, lakini maadui walipowajua, wengine zilimwagwa dawa kwenye biashara zao, zikanuiziwa maneno mabaya, roho zile zikategeshewa. Wao walipokanyaga bila kujua, maana pamekauka, hapaonyeshi ishara. Ulipokanyaga katika ulimwengu wa roho ikatokea tatizo. Wale watu wameharibiwa fahamu zao. Nasema inakuwaje na kanyaga niharibiwa fahamu wako? Unaharibiwa fahamu wako, ufahamu ndio nakufanya Mungu akuongoze biashara yako iende vizuri. Kwa nini unategewa kwenye miguu? Biblia inasema hatua za mwenye haki zinaimarishwa na nani? Maana yake ulikuwa unajua unachokiendea kinaharibiwa, alafu huwezi kwenda kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo wakatamkiwa mauti. Na mauti inapokuja, angalia mtu anayeumwa. Mtu anayeumwa huwa hazidiwi siku moja. Anaweza akaanza kuumwa na hichi, anaendelea kudhoofika polepole, anadhoofika polepole, inaenda miaka mingi, lakini ndani yake imenenewa mauti. Mwisho yule mtu anakufa. Na watu ambao hawana imani wanakuja kusema hivi, au ndugu au jamaa, marafiki, watu wa karibu, majirani, unasema wacha apumzike maana ameteseka sana. Mungu atusaidie. Laiti angepumzika na Yesu basi inakuwa ni baraka. Sasa nisikilize. Mafanikio yao ya kina Adamu na Eva, mafanikio yao ilikuwa ni kizazi chao, Habili na Kaini, vikafa. Kwa hiyo Habili ni mfano wa mafanikio ya Adamu. Lakini kwa sababu Adamu alikuwa anatembea na laana ya Mungu ambayo hajaitubia, laana ile ikapitia mafanikio ya upande wa pili kuwa mafanikio ya upande mwingine. Akafa. Na alipokufa hakumfaidi hata huyu Kaini, naye akalaaniwa zaidi na Mungu. Matumaini yakaisha. Najua umekuja hapa matumaini yameisha. Unaweza sema afadhali wangekuwepo ni waone, wamekufa. Afadhali hiyo biashara ilikuwa watu wanaona na mimi natoka naenda kwenye kazi, imekufa. Lakini nina ujumbe mzuri kwako. Mungu bado anakuwazia mema. Ndio maana Mungu hachunguziki. Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ana sehemu ya ubaba. Hata kama akigharikisha nchi bado atamkumbuka Nuhu. Hata kama ni familia ya wachawi iko, atainua kimoja kama Abraham. Baba yake alikuwa anaitwa Tera, ni washirikina, watu wa miungu mizimu. Akamuinua Abraham, akafanya nayo agano, mtoto wa mchawi. Mungu anaangalia mbali. Unamjua kaka yake na Rebeka wa Biblia, ambaye Rebeka alikuja kuolewa na Isaka. Namkumbuka kaka yake anaitwa nani? Labani ndio kaka mtu, dada yake anaitwa Rebeka, mke wa Isaka. Bwana asifiwe. Sikiliza, Labani alikuwa anaabudu mizimu. Ni kweli si kweli? Alikuwa anaabudu mizimu. Lakini pamoja na kuabudu mizimu, mtoto wa dada yake akasema anaenda kwa mjomba. Kufika kwa mjomba ni mpango wa Mungu. Akasema mimi nimemchagua Raheli awe mke wangu. Anamtoa kwenye nyumba ya mizimu, Mungu afanye naye agano wawe upande wa Yakobo. Nasema Sumbe sema vizuri. Inawezekana kwenye familia yenu, asili yenu mmetoka kwenye uganga, mmetoka kwenye njia ya ushirikina, wazazi hawakuamini, babu zako hawakuamini, ndugu zako hawakuamini, hawaamini mambo ya Yesu, hawaamini mambo ya Mungu, wanaamini mambo ya kuzindika, wanaamini mambo ya mizimu, wanaamini mambo ya kuwaita mababu, wanaamini kwenda kwa wataalamu, wanaamini hayo. Lakini pamoja na kuamini, Mungu anasema nitachomoa kimojawapo kiwe sampo kwa ajili ya ufalme huo. Haleluya. Unaweza ukaja hapa kama mtafiti, lakini unapokuja Mungu anakushika uwe shahidi kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sema amina. Bado Mungu ana mawazo mema. Anajua mwanadamu kafikira kake ni kadogo. Anajua shetani kuzimu fikra yake ni ndogo. Kwa nini? Yeye hajawahi kuumba. Yeye anawahi kudanganya tu. Ana ujuzi wa kudanganya, ana ujuzi wa kuharibu vitu vya Mungu, hana ujuzi wa kuvitengeneza, hana ujuzi wa kuumba, hana ujuzi wa kutengeneza. Kwa hiyo ukipotoshwa na shetani, wanafikiri Mungu anafanyaje? Mungu anajua akili yako imepotoshwa. Asilimia kubwa watu walioko kanisani leo waliwahi kwenda kwa waganga, si ndio? Sasa nikuulize swali, kwenda kwa mganga ina maana sasa si ungesha uawa na Mungu? Mungu anasema sikutaki na kuua. Mungu alijua wewe huelewi nyuma yake nini kilikuwa kinakusukuma. Wewe huelewi, ungejua usingekubali. Na kwa sababu Mungu anajua wewe umedanganywa hujui, Mungu anakutafutia nafasi. Leo hii umeokoka, ni mtakatifu. Leo hii umeijua kweli ya Mungu. Kwa hiyo Mungu bado ana mawazo mema kwako. Sema Mungu ana mawazo mema kwangu. Haleluya. Mungu ukijua mawazo yake yaliyo mema, atakupa na utajiri wake, atakupa na nafasi yake kwako. Sema amina. Unataka uone kidogo? Ndio. Hata kama hawa tumaini la Adamu na Eva, mtoto mmoja akauawa, mtoto mwingine akalaaniwa na Mungu, akaambia hutakuwa na makao, utazunguka zunguka duniani. Maana yake hata kwa wazazi wake hawakumfaidi, hawajui amepotelea wapi. Unasikia leo yuko huku, leo yuko Longido, leo yuko Dar es Salaam, leo yuko Mpwapwa, leo yuko Singida, leo yuko sijui Mbeya. Linazunguka maisha yake yote, maana amelaaniwa. Kwa hiyo hata Adamu na mke wake hawamfaidi. Ni sawa? Yule ambaye alikuwa anategemea ameshauawa. Kitu gani ulikuwa unategemea kimekufa? Nini kilichokuwa unategemea? Ulikuwa unategemea nini kikafa kwenye shughuli zako?
Mungu ana njia mbadala leo. Mwambie mwenzako Mungu ana njia mbadala bwana. Kadri unavyompendeza Mungu anakuwa na njia mbadala. Sema amina. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 25 26, nataka nisome hapo. Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanaume, akamwita jina lake Sethi, maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine. Hebu sema nawekewa uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Akamwita jina lake Sethi, maana alisema Mungu amemwekea uzao mwingine mahali pa Habili. Mahali ambapo shughuli zako iliuawa, Mungu anaenda kuinua shughuli nyingine mbadala. Mahali ambapo walikukataa, Mungu anakupa kibali sehemu nyingine mbadala. Walimkataa Yusufu kwao, Mungu akampa Yusufu kwenda Misri, akampa kibali mbadala kwa Farao. Sema amina. Mahali popote ambapo waliua huduma yako, mahali popote walipoua mtoto wako, mahali popote walipoua baraka zako, Mungu ametengeneza Sethi mwingine kwa ajili ya baraka za maisha yako. Na kutoka baraka hizo Mungu anapokwenda kuzifungua hazitaharibiwa tena. Kama vile Habili alivyouawa na Kaini, hakutakuwepo na mauti tena juu ya kazi ya mikono yako, hakutakuwa na mauti tena juu ya uzao wako, hakutakuwa na mauti tena juu ya ujana wako, hakutakuwa na mauti tena juu ya huduma yako. Sema amina. Ili ujue Mungu anaishi. Mstari wa 26 unasemaje? Sethi naye akazaa mwana. Biashara yako itaenda kuongezeka na kuzaa na kuzaa. Sethi naye akazaa mwana, akamwita jina lake nani? Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Watu watamuita Mungu kwa ajili ya kazi zako. Watu watamtafuta Mungu kwa ajili ya familia yako. Watu watasema huyu Mungu anapatikanaje? Huyu mtu siri yake ni nini? Maana vitu vyako vinaenda kuinuliwa katika jina la Yesu. Kitendo Mungu atachofanya kitasababisha watu wajiulize na kufuatilia siri yako ni nini? Huyu Mungu ni wa namna gani? Hebu tupe siri. Ni Mungu tu ama kuna kitu kingine jirani? Waambie hivi, Mungu amenikumbuka akanipa Sethi badala ya Habili aliyeuawa. Sema amina. Chochote ambacho kiliuawa kwako, kikatangaziwa aibu, kikatangaziwa laana, uwe mtu wa fedheha, Mungu ameandaa Sethi, ameandaa uzao wa Sethi, ameandaa biashara ya Sethi, ameandaa kuinuliwa kwa Sethi. Sema amina. Na kutoka hapo mstari wa 26 mwisho anasema ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Watu wanaanza kumtafuta Mungu kwa sababu wewe umesimama mahali ambapo watu walisema hataweza. Watasema mbona ameweza? Mbona tulisema hataweza, ameweza. Wangapi wako tayari? Baba Mungu, nakusihi katika nguvu ya jina la Yesu. Wewe ndio unaojua uchungu wa mauti uliopita msalabani kwa ajili ya kutafuta roho ya mtu. Ulikuja kukomboa na kuwafungua waliofungwa. Umekuja kuokoa. Nasema na mauti. Mauti kwenye mwili huu. Mauti kwenye mwili huu. Mauti iliyonenewa kwenye mwili huu. Mauti iliyonenewa kwenye mwili huu. Mauti iliyonenewa kwenye mwili huu. Ikaja kwa njia ya uvimbe, ikaja kwa njia ya homa, ikaja kwa njia ya ukimwi, ikaja kwa njia ya saratani. Mauti, mauti, asema na mauti, mauti waliokuwekea siku zako, mateso, huzuni, kwa jina la Yesu na kutenga kutoka sasa. Out. Kila mateso yanayosemekana na yasiyosemekana, yanayosemekana na yasiyosemekana kwa majina, mateso hayo yaondoke, magonjwa hayo. Hujaumbiwa magonjwa, Kama yalivyokuja yaondoke. Kama ugonjwa ulikuja ulikuwa mzima, njia uliyoijia ugonjwa ondoka kwa jina la Yesu. Ugonjwa ondoka. Ugonjwa ondoka. Mateso ondoka. Sema na roho ya mateso. Umetupiwa roho ya mateso. Out. Roho ya mateso. Out. Mwinue mtu huyu na roho ya mateso na mauti. Alafu waliingia kupitia kiuno. Out. No, kama mateso. Oka roho ya mateso na mauti. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Out. In the mighty name of Jesus Christ. 1, 2, 3. Out. The mighty name of Jesus Christ. Wewe nani? Umetoka wapi? Umetoka wapi kaja kwa mtu huyu?
Wewe.
Umekuja kufanya nini kwa mtu huyu?
Wewe, kwa nini ulimfungisha ndoa juzi?
Eh?
Kwa nini ulimfungisha ndoa juzi?
Unataka isifungwe ndoa harusi? Ndoa imefungwa. Wewe nani? Wewe nani umetoka wapi?
Sisi ni wale wachawi tulikuwa tunamtesa.
Ninyi ni wachawi mliokuwa mnamtesa?
Ndio.
Kwa njia gani?
Ya magonjwa.
Kwa magonjwa. Mmetoka wapi nyinyi wachawi?
Kuzimu. Kuzimu.
Mko wangapi?
Tuko wengi sana.
Wangapi?
Wengi.
100. 50.
Tuko kama watano hivi.
Watano hivi. Mnajitahidi, mnataka nini?
Tunakuuliza kwa nini ulimfungisha ndoa? Na wakati tulimtesa.
Kwa hiyo kutaka nifungishe ndoa?
Hatukutaka avuke sisi. Hatukutaka avuke.
Mkutaka avuke. Sasa amevuka. Sasa mnasemaje mbona amevuka?
Mbona akivuka sisi tutaibika?
Sasa simuharibike, si mliyatafuta wenyewe? Kwani mnamloga huyu? Amewakosea nini?
Huyu alikuwa mzuri sana huyu. Huyu alikuwa mzuri sana.
Ana roho nzuri sana.
Sana.
Sasa kama ni mzuri kuna shida gani?
Sana. Tukataka kumua, ukamfungua. Tukitaka kumua unamuokoa kila siku.
Mkimuua mnapata faida gani?
Si tulitaka tumuue tu.
Nataka kuwa abili wa watu. Hiyo roho ya Kaini na uchawi, sema bye bye. Jesus. Na ningependa nilete tangazo hili kwa kwamba nitakuwa na semina ya siku 3 Mwanza. Itakuwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, tarehe 20 mpaka tarehe 22 mwezi huu wa 12 mwaka huu 2019, katika kanisa letu la Grace Evangelical Church lililoko Nyasaka Mwanza. Wale wanaojua pale stendi ya Buzuruga, na ukishukia hapo ukiuliza Nyasaka unaletwa ama unaelewa, karibu na eneo zamani wanaita Dampo, pale ndipo kanisa letu lilipo, kwa wale wanaotoka wilayani, mikoani, vijijini. Kwa hiyo tutakuwa na semina hapo Nyasaka Center ama Nyasaka kanisa la Grace. Kwa hiyo nikukaribisha kwa siku hizo tatu, na semina itakuwa inakianza saa 8 mchana mpaka saa 12. Hata siku ya Jumapili tutafanya ibada asubuhi na jioni semina itaendelea saa 8 mpaka saa 12. Kwa hiyo taarifa na ndugu yako mahali popote unapotoka, karibuni sana watu wa Musoma na watu wa wilaya zingine, Shinyanga, wale waliokuwa wakitufuatilia. Kwa hiyo karibuni sana. Wagonjwa wataombewa na Mungu atawapa neema, na wale ambao si wagonjwa lakini wanataka neno la Mungu watakutana na Mungu akisema nao kwa neno lake. Kwa Mungu akubariki sana kwa ajili ya kujiandaa tutakapokutana na Mungu akubariki sana. Amina.